Kipi kilikufanya ukajifungua kwa C-section? Pengine unajiuliza C-section ni nini? Kabla sijaendelea, kuna alama hapo ya kujumlisha, make sure unaibonyeza. Ukishuka chini kuna alama iko hivi. Make sure unaibonyeza mpaka inabadilika rangi kuwa nyekundu. Tunaweza tukaendelea. C-section ni kujifungua kwa njia ya upasuaji. Pengine umekuwa ukishuhudia aidha jirani yako ama wewe mwenyewe ukiwa unajifungua kwa njia hii ya upasuaji au C-section. Sasa ziko sababu kadhaa ambazo ningetamani leo kushare na wewe ambazo zinapelekea mwanamke kujifungua kwa C-section. Sababu ya kwanza ni njia kuwa fupi, njia kuwa ndogo, na hii mara nyingi inapelekewa na mwanamke kushindwa kushiriki tendo anapokuwa mjamzito. Hii hupelekea njia kuwa finyu au kuwa ndogo kiasi ambacho kinapelekea yeye kujifungua kwa kufanya upasuaji. Lakini sababu ya pili ni uvivu wa kuto kufanya mazoezi. Mwanamke unapokuwa mjamzito inashauriwa kufanya mazoezi ili kuruhusu kutanua nyonga yako, kufanya nyonga irelax na uweze kujifungua bila kufanyia upasuaji. Sababu nyingine ni matatizo ya kiafya. Magonjwa kama vile presha ama kisukari cha mimba imekuwa ni sababu kubwa inayopelekea mwanamke kufanyiwa C-section. Lakini sababu nyingine ni kuzaa watoto wengi. Watoto mapacha ni wazuri, lakini unakuwa na uhatari sana kwa mama kujifungua kwa hali ya kawaida na humpelekea mwanamama kufanyiwa upasuaji. Lakini sababu nyingine na ya mwisho ni kwamba ni matatizo ya uzazi, na hapa inatokana aidha inaweza ikawa ni placenta kukaa sehemu ya kizazi, kwa maana mwanamke kushindwa kujifungua kawaida. Lakini sababu kubwa nyingine ni matatizo kama vile maambukizi kwenye via vya uzazi kwa maana ya PID. Na kuna faida ambazo zinapatikana kwa mwanamke kufanyiwa C-section, ikiwa ni pamoja na kuzaa uzazi salama kwa mwanamke endapo amefika ile hatua ya hatari. Lakini vile vile inasaidia mtoto kuzaliwa salama asipokuwa na michubuko wakati wa kujifungua. Lakini changamoto ya C-section ni kwamba mwanamke anakuwa katika hatari ya kupata maambukizi, lakini pia anaweza akapoteza damu nyingi, na kibaya zaidi ni hatari kwa uzazi wa baadaye. Na kushauri mwanamke uonapo ni mjamzito kuhudhuria kliniki mara kwa mara, kujua maendeleo ya afya yako na mimba yako, ukuaji wa mimba yako. Lakini pia kumbuka, afya yako ni jukumu lako.